Iliyojadiliwa na kupitishwa kuwa sheria, itakayojadiliwa, bado haijajadiliwa, itakayojadiliwa na kupitishwa kuwa sheria katika mkutano wa 4 wa Bunge la 12. Wanahabari, kama ilivyo ada, nachukua fursa hii kuwakaribisha hapa LHRC ambapo tutakuwa na tuna jambo mahususi kama hilo nilisema la kuzungumza nanyi. Itakumbuka kwamba bunge la mwezi wa Septemba mwaka huu 2022, kabla ya kuahirishwa tarehe 23 Septemba, pamoja na mambo mengine mengi, miswada minne ya muhimu sana, hii miswada ya muhimu sana sana ilisomwa kwa mara ya kwanza, kwa maana ya mswada wa bima ya afya kwa wote wa kwanza, wa pili mswada wa sheria ya uwekezaji, mswada wa ulinzi wa taarifa binafsi na mswada wa maboresho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2022. Baada ya miswada hii kusomwa kwa mara ya kwanza, hatua iliyofuata ilikuwa ni kupokea maoni ya wadau juu ya miswada hii mbele ya kamati za kudumu za Bunge zinazohusika na miswada hii kisekta. Tarehe 7 Oktoba, Bunge kupitia ofisi ya Katibu Mkuu wa Bunge ilitoa tangazo la wadau kuwasilisha maoni mbele ya kamati 4 za kudumu za Bunge, yani zinaitwa public hearing, tarehe 19 Oktoba mwaka 2022. Ambapo kamati hizo ni kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, kamati ya katiba na sheria, kamati ya kudumu ya Bunge la viwanda, biashara na uwekezaji, pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge ya huduma za maendeleo ya jamii. Miswada iliyotakiwa kutolewa maoni ni kama ifuatavyo. Mswada wa bima ya afya kwa wote nimeitaja, ulinzi wa taarifa binafsi na kadhalika. LHRC kama ilivyo ada na ikiwa mdau muhimu katika sekta ya utawala wa sheria ilifanya uchambuzi wa hiyo miswada. Siku 6 zijazo, yani tarehe 7 Novemba 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linatarajiwa kuanza vikao vyake ambapo pamoja na mambo mengine litajadili na kupitisha miswada tajwa kuwa sheria. Mswada wa bima ya afya kwa wote, tuanze na huo. Ukiwa muhimu sana huo mswada. Unatuhusu sote na unafanya haki yetu ya kuishi iendelee kufuatwa au ivunjwe. Kwanza tunapongeza kwamba hata serikali imekuja na huu mswada kwa sababu imekuwa kilio cha wadau siku nyingi, kwa sababu itasaidia sana wananchi katika kuwapunguzia mzigo wa gharama za matibabu. Hata hivyo, mswada huu una vifungu tata sana ambavyo vinaweza kusababisha uvunjifu wa haki za binadamu au kusababisha changamoto katika utekelezaji wake. Kwa mfano, kifungu cha 3 kinatoa tafsiri ya neno mtu asiye na uwezo. Lakini kwa bahati mbaya akijadadavua mtu asiye na uwezo ni yupi? Je, ni kama Benki ya Dunia inavyosema labda mtu anaishi chini ya $1, au ni mtu ambaye anapata mlo mmoja peke yake, au mtu ambaye hapati mlo kabisa, au mtu ambaye yaani haijasema. Kwa sababu mtu ambaye hana uwezo anaweza akawa yote yule, kwa sababu Watanzania karibia wote hatuna uwezo. Tunaishi chini ya jangwa la Sahara, wanasema tuna kipato cha chini. Kwa hiyo haijasema huyu sasa huyu ambaye hana uwezo ni yupi. Kwa hiyo inaweza ikatafsiriwa vyovyote na ikaweza kaleta madhara makubwa sana. Lakini kifungu cha 13 kinaipa mamlaka ya bima ya Tanzania kuifuta skimu binafsi ya bima ya afya baada ya kukiuka masharti ya usajili. LHRC tunapendekeza kwamba na kutoa wito kwa serikali kiongezwe kifungu kidogo cha pili ambacho kitatoa fursa kwa mtoa huduma ambaye hatakuwa ameridhika na uamuzi wa mahakama na uamuzi wa mamlaka ya bima kukata rufaa kwa mujibu wa masharti ya sheria ya bima ya Tanzania. Vifungu vyote ambavyo waga havina kukata rufaa, yaani ukisha imetoka, huwa changamoto yake ni kwamba kuvunja haki ni rahisi, kwa sababu mtu anakuwa hana nafasi ya kukata rufaa. Sasa kifungu cha 18G kinasema, kinampa waziri mamlaka, waziri mwenye mamlaka ya afya kutambua aina nyinginezo za wanachama kupitia kanuni. LHRC inatoa wito kwa serikali kabla ya bunge halijaahirishwa, kanuni hizo ziwasilishwe mbele ya kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo ili ziweze kupitiwa ili kuona kama hazikinzani na sheria mama, kwani uzoefu unaonyesha kwamba kanuni nyingi zinazotungwa na mamlaka mbalimbali hukinzana na sheria mama. Hata taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ndogo ilionyesha hiyo. Japo tunampongeza waziri wa afya kwa kukubali kufanya hivyo.
Kifungu D kifungu cha 21. Kifungu hiki kinaweka takwa la lazima kwa mwajiri kuwasilisha jina la mwajiriwa wake kwa skimu ya bima ya afya ndani ya siku 30 tangu aliposaini naye mkataba. LHRC tunaona huu muda ni mdogo, hivyo tunapendekeza ziwe siku 60 ili kumpa mwajiri muda wa kukamilisha taratibu zake za ndani. Kwa hiyo anaweza akawa ameshakamilisha hata ndani ya siku 10, 20, lakini kupeleka taarifa sasa iwe siku 60 angalau. Kifungu cha 21(2) kinapendekeza kumpa mamlaka ya kutunga kanuni ya waziri mwenye dhamana ya afya zitakazoweka takwa la lazima kwa kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. LHRC tunapendekeza kiongezwe kifungu kidogo cha 3 kitakachoeleza ni namna gani na ni mikakati gani itakayochukuliwa na serikali ili kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya bila kuhusisha matumizi ya nguvu au lazima. Badala ya kujificha kwenye kichaka cha kanuni, tunapendekeza pia kanuni hizo zifanyiwe mapitio na kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo ili kuondoa malalamiko ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara pindi bunge linapopitisha sheria fulani ambapo sheria mama huwa inaonekana ahueni kuliko kanuni zake. Kanuni zinakuwa kali kuliko sheria mama. Kifungu cha 22(2) kinapendekeza watu wote wasio na uwezo, wale wale wasio na uwezo ambao hatuwajui ni kina nani, watakuwa na haki ya kuwa na bima ya afya ambapo utaratibu wake utaainishwa kwenye kanuni ya waziri mwenye dhamana ya afya. Lakini inapingana na huko mbele kuna kifungu ambacho kinalazimisha kila mtu awe na bima ya afya kwa lazima. Kwa hiyo sisi kwenye hichi kifungu tunapendekeza kiongezwe kifungu kidogo cha 4 ambacho kitaeleza watu wasio na uwezo ni kina nani kama tulivyosema hapo awali na vigezo vya kuwapata hao watu badala ya kujificha kwenye kichaka cha kanuni. Kifungu cha 22(3) kinapendekeza vyanzo vya mapato vya kuhakikisha wanaoitwa watu wasio na uwezo viainishwe baada ya waziri mwenye dhamana ya afya kushauriana na waziri mwenye dhamana ya fedha. LHRC tunapendekeza vyanzo vya mapato vya kuhudumia kundi hili vibainishwe kwenye sheria mama ili kuepuka matumizi mabaya ya fedha za wachangishaji hasa wale kwenye skimu binafsi. Haya, kifungu chenye utata zaidi ni kifungu cha 32. Kinapendekeza kufungamanishwa kwa mifumo mingine ya kiserikali kama takwa la lazima kwa kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Kwa mfano, kama kifungu hiki kitapita kama kilivyo, maana yake ni kwamba Mtanzania hataweza kupata huduma zifuatazo isipokuwa kama ataonyesha ushahidi kwamba anamiliki kadi ya bima ya afya. Huduma hizo ni kama ifuatavyo: kitambulisho cha taifa. Maana hautapata kitambulisho cha taifa mpaka uhakikishe uonyeshe kwamba una bima ya afya. Wakati kitambulisho cha taifa ni haki ya kila mtu. Kila Mtanzania una haki ya kitambulisho cha taifa. Lakini pia leseni ya udereva, hati au visa ya kusafiria, ambayo pia ni haki ya kila mtu kuwa na visa hati ya kusafiria. Leseni ya biashara. Kumbukeni tumesema kuna watu wasio na uwezo na kuna watu wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hawana uwezo pia. Kwa hiyo lakini ili upate leseni ya biashara lazima uonyeshe kwamba una bima ya afya. Lakini wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 na vyuo vikuu hawatasajiliwa pia mpaka wawe na onyesho kwamba wana bima ya afya. Nambari ya utambulisho wa mlipa kodi yani TIN na huduma za usajili wa line za simu. Kwa hata simu hutamiliki. Hutamiliki simu wala kitambulisho cha taifa wala visa wala utakuta kwenda shule na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunapendekeza bima ya afya ni kitu cha muhimu sana, lakini tunapendekeza kifungu hiki kifutwe kabisa, kwani kinapelekea uvunjifu wa haki zinginezo za msingi kama vile haki ya elimu. Hebu fikiria uende kidato cha 5 wala chuo, haki ya kufanya kazi, madereva, haki ya kupata habari, haki ya kuishi, haki ya uhuru wa mtu kwenda atakako kama hiyo passport na vinginevyo, haki ya kutambuliwa kama raia, utambulisho wa taifa, haki ya na haki zinginezo. Lakini badala yake tunapendekeza serikali kupitia Wizara ya Afya isitumie nguvu sana, bali itumie nguvu yake hiyo kutoa elimu zaidi ili watu waone umuhimu wa haki ya afya na swala la bima. Tusiwanyime Watanzania haki za kupata huduma nyinginezo za msingi, kwa sababu na hakika kuna watu watakuwa hawataweza kupata hivi vitu kwa wakati kutokana na kushindwa kupata hiyo bima. Kifungu cha 37 kinapendekeza wakurugenzi au mameneja wa mashirika ya makampuni kuwajibika kijinai kwa makosa yatakayofanyika kwenye taasisi zao, isipokuwa kama wataithibitishia mahakama kwamba makosa hayo yalifanyika wakiwa hawajui.
LHRC tunapendekeza kifungu hiki kirekebishwe na kuwekewa mbadala wa faini kutokana na kweli kwamba mkurugenzi au meneja hawezi kufanya kosa la jinai kwa makosa yaliyofanywa na kitaasisi. Kupelekea uthibitisho wa kosa kufanyika akiwa hajui ni mgumu na kutowezekana kabisa. Kwa hiyo hii kifungu hiki ni maana kwamba kwa mfano kama kuna mfanyakazi, kwa mfano mimi kuna mfanyakazi wa LHRC hana bima, maana yake yakikutwa hana bima, maana mimi nitachukuliwa kosa la jinai. Yaani nitaambiwa nimekuta ninaweza kafungwa kupewa faini kwa sababu mfanyakazi mmoja hana bima ya afya. Kwa hiyo yani imeunganishwa na ujinai, na ujinai unajua una makosa, unatakiwa ufanye kitendo na uwe na nia ovu. Na mara nyingi taasisi huwa tunaitenga taasisi na kiongozi wake, japo kuna wakati taasisi na kiongozi vinakuwa pamoja. Kwa hiyo tukiweka moja kwa moja kwamba jinai, maana yake moja kwa moja umeunganisha taasisi na kiongozi kwenye swala hilo la ujinai. Haya, mswada mwingine ni mswada wa ulinzi wa taarifa binafsi, huu wa pili sasa. Huu tungependa kuzungumzia kwa siku ya leo ni ule wa ulinzi wa taarifa binafsi mwaka 22. Kutokana na mswada huu kuwa na mambo mengi pia, naomba kujikita kwenye baadhi tu ya masuala machache ambayo tunaona inafaa kuyazungumzia kama ifuatavyo. Kifungu cha 14 cha mswada huu kinapendekeza takwa la lazima kwa taasisi zote zinazojishughulisha na ukusanyaji, uchakataji na udhibiti wa taarifa binafsi kusajiliwa na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, ambapo kifungu cha 16 cha mswada huu kinaweka bayana kuwa kipindi cha usajili kitakuwa miaka 5, huku kukiwa na nafasi ya kusajiliwa tena. Katika kifungu hiki taasisi zote za serikali zinazojishughulisha na ukusanyaji, uchakataji na udhibiti wa taarifa zitatafsiriwa kama zimesajiliwa baada ya sheria hii kuanza kutumika. LHRC tunapendekeza kwamba takwa hili liondolewe kutokana na ukweli kwamba taasisi zote binafsi zinazofanya kazi ya ukusanyaji, uchakataji na udhibiti wa taarifa binafsi ni taasisi zilizosajiliwa tayari ama kwa mujibu wa sheria ya makampuni sura namba 212 ya sheria au sheria ya mashirika yasiyo ya serikali na sheria nyinginezo, na kuwe na sharti za taasisi hizi kufanya kazi kwa kuzingatia masharti ya sheria hii badala ya kuwa na takwa la kuzisajili tena. Kwamba zimeshasajiliwa na sheria ya makampuni, zimeshasajiliwa na sheria ya NGO, hazina haja tena kusajiliwa tena mara ya pili au mara ya tatu. Tunaweka urasimu ambao utakuwa sio lazima. Kifungu cha 42 C, D na E kinapendekeza kuipa mamlaka tume kuingia katika jengo lolote linalomilikiwa na mkusanyaji wa taarifa binafsi kwa ajili ya kujiridhisha endapo jengo hilo linakidhi mahitaji ya usalama. Huku kifungu 42D kikiipa tume mamlaka zaidi ya kumhoji mtu yoyote au kuondoka na kifaa chochote chenye taarifa binafsi zinazohusika na malalamiko katika jengo. Kifungu cha 42E kinapendekeza kuipa mamlaka tume ya kupata nakala au dondoo kutoka kwenye vitabu, nyaraka na kumbukumbu nyinginezo za jengo husika. Kifungu hiki kina hatari sana kwa sababu wote tumepitia katika wakati mgumu sana miaka 5 iliyopita ya taarifa za watu kuingiliwa. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kabla tume haijatekeleza sharti hii iombe kwanza kibali cha mahakama ili kuondoa matumizi mabaya ya madaraka ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika baadhi ya taasisi zinazopewa mamlaka yanayofanana na hayo. Wanahabari, eneo la mwisho ni eneo la adhabu. Adhabu juu inaweza kutolewa na tume ni shilingi milioni 100. LHRC tunapendekeza kutenganishwa kwa viwango vya adhabu kama ifuatavyo. Taasisi binafsi za ndani milioni 50, taarifa binafsi za kigeni na au kimataifa milioni 100, mtu binafsi milioni 1 kama itabidi sana. Kifungu cha 476 kinapendekeza kiwango cha juu cha faini kuwa milioni 5, bilioni 5 kwa mtu atakayebainika kutenda kosa chini ya kifungu hiki. LHRC tunapendekeza angalau hiyo milioni 500. Okay, bilioni 5 sio mchezo. Kwa hiyo hiyo milioni 500 kama kweli amekutwa na kosa hilo na ujinai huo. Mwisho kabisa, mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali. Mswada ambao tungependa kuwafahamisha pia ni huo, na huo ulirekebisha masuala 7 au sheria 7 ambayo sheria ya malikale, sheria ya taasisi za kibenki Tanzania, sheria ya masoko na mitaji, sheria ya madini, sheria ya makumbusho ya taifa, sheria ya fedha za umma, sheria ya tume ya sayansi ya teknolojia sura namba 216. Kwa hiyo kwa muktadha huo tutawafahamisha juu ya marekebisho ya sheria ya tume ya sayansi na teknolojia peke yake kama ifuatavyo. Kwanza, ina ongezeko la kifungu kipya cha 14 kinachoweka takwa la lazima kwa taasisi au watu binafsi wanaojishughulisha kufanya tafiti kufanya usajili mbele ya Tume ya Sayansi na Teknolojia. LHRC tunapendekeza mabadiliko ya kifungu hiki kwa kuainisha aina ya tafiti zinazohitaji ulazima wa kusajiliwa na zile ambazo hazihitaji ulazima wa kusajiliwa. Kwa mfano, taasisi za elimu, tafiti zinazofanya masuala ya haki za binadamu na tafiti ambazo hazitahusu uingizaji wa faida. Kwa sababu mwingine anafanya tafiti kwa ajili ya faida, kuuza data na nini na nini. Kwa hiyo tafiti kwa mfano taarifa ya haki za binadamu ambayo sio ya kufanya faida haihitaji kuingia hapa. Tafiti za vyuo vikuu kwa ajili ya kutaarifu tu umma kwamba kuna swala hili na hili ambalo linahitaji watu kulifahamu, haihitaji kuingia katika kifungu hiki. Nakaribia mwisho, kifungu kipya cha 14E pia cha hiyo sheria kinaipa tume mamlaka ya kufuta au kusimamisha usajili wa taasisi iliyopata usajili. Lakini kifungu cha 37B kinapendekeza kuipa mamlaka ya Tume ya Sayansi na Teknolojia kufanya tathmini ya kiutendaji kwa taasisi zinazofanya utafiti ikiwemo programu ya taasisi husika na kuuliza maswali kwa wafanyakazi na kadhalika. LHRC inapendekeza kifungu hiki kifutwe ili kuipa nafasi tume kuendelea na majukumu ya kuasisiwa kwake badala ya kujibadilisha kuwa mamlaka ya udhibiti. Kwa Tume ya Sayansi inakuwa kama vile inakuwa tena mamlaka ya udhibiti, lakini sio majukumu ya kuasisiwa kwake. Mwisho kabisa, hitimisho, tunapenda kutoa wito kwa serikali kwa mambo yafuatayo kwenye mswada huu. Ya afya, tunaitaka serikali pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvitazama upya kwa jicho la pili vifungu vyote vinavyompa mamlaka waziri mwenye dhamana ya afya kutunga kanuni ili kuondoa uwezekano wa kukinzana kwa kanuni na sheria. Yaani sheria isiwe blanket tu alafu kanuni ndio zinakosa kama sheria yenyewe. Haitapendeza. Alafu pia kufuta kifungu cha 32 kinachoweka zuio la baadhi ya huduma kwani ni kinyume cha haki za binadamu. Msaada binafsi iondoe sharti la usajili wa lazima kwa taasisi binafsi, pia ipunguze viwango vya adhabu, ni vikubwa sana, na kuondoa ule ujinai ule. Kuhusu marekebisho ya sheria mbalimbali ni kuachana kabisa na dhana ya usajili wa watafiti, kwani iko kinyume na sheria ya kupata habari. Kwa sababu ukizuia utakuwa umebana tafiti, kwa hiyo tutakosa watafiti mbalimbali wa kujitegemea kutupa taarifa. Nadhani hapa ndio mwisho. Tunatumai kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litazingatia haya yote wanapojadili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Fanya marekebisho. Napenda msisitize kitu kimoja, usajili wa watafiti pia utakwaza wawekezaji. Nimemsikia Rais mara ya mwisho anasema tuna sheria nyingi ambazo zinafanya wawekezaji hawaingii hapa nchini. Mkurugenzi. Sababu wawekezaji wengi wanaokuja hapa nchini wanategemea kupata taarifa kwenye taasisi huru au mamlaka huru. Ukidhibiti watafiti, ina maana kuna taarifa ambazo watazikosa ili waweze kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunaona dhana ya usajili wa watafiti inaweza ikaleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tusiangalie tu kwenye kuminya taarifa, tuangalie pia wawekezaji wanaotaka kuwekeza Tanzania pia wanataka kujua Tanzania ikoje. Hakuna mtu anakuja Tanzania kuwekeza kwa kuamka asubuhi na kuja. Wanapitia taarifa mbalimbali. Sasa kama taarifa zenyewe zinathibitiwa na serikali, haziwezi kuaminika au kuonekana kama ziko huru. Kwa hiyo kuna haja ya kuacha kusajili watafiti. Mkumbuke nyie hata waandishi wa habari kuna ambao mnafanya tafiti zenu. Kwa hiyo hii sheria ikipita, huwezi kufanya usajili tena utafiti bila kusajiliwa. Na ukisajiliwa unaweza pia kufutiwa usajili ukikiuka maadili. Kwa hiyo tume inaenda kubadilika kuwa mdhibiti wasajili watafiti zote na wasajili na watafiti wote kusajiliwa na kuwajibika kwenye maadili ya kitafiti. Kwa hiyo naomba tu mlichukue hilo, tusiliangalie tu kwenye mambo mengine ya kijamii, tuangalie pia kwenye madhara ya kiuchumi. Mkumbuke sheria ya takwimu tuletea shida. Hii itakuwa ni mbaya zaidi ya takwimu, kwa sababu hii pia inaenda kuingilia kwenye sheria ya takwimu. Maana hakuna mtu atakayefanya kazi za takwimu bila kupata kibali cha kwenda kufanyaje, kufanya utafiti.
Na sio kibali tena, kusajiliwa kuwa mtafiti. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kufanya utafiti tu kwa sababu una kazi yako au unatamani kufanya utafiti chochote. Kwa hiyo uhuru utakuwa umeondoka na uhuru wa habari utakuwa umekufa. Asanteni.